Devota hawa, wakina mama Busongo, sio wakina nani hawa, wakuhadisia vita ya Kagera. Uliza utamuuliza. Mtu alikuwa anabeba paka, anakimbia. Anaacha mtoto, mtoto tena analia, mama, anabeba paka, anaondoka. Na paka huyo sio kwamba anamkumbukia hapa. Mtu anatoka kichaka, anakumbuka amebeba paka yuko Muleba. Na paka amenyamaza. Anasema, ujumbe wewe. Mtu anabeba mbwa, uliza. Kipindi cha vita. Anaacha mtoto pale kwa sababu ya mzigo. Anapobeba, anabeba thermos ya chai. Baada ya kubeba mwanae. Mwambie mwenzako yako wapi sasa? Ndio kipindi tulicho nacho. Haupashi kung'ang'ania mke wako wala mume wake wala nini mtoto wala nini. Ila sijasema uachane naye wala sijasema mwache mtoto. Lakini unapoona kwamba wewe unavuta yeye anashikilia mguu, chomoa kwa gharama sana, weka mbele, songa mbele kwa jina la Yesu. Narudia, sijasema uachane na mtoto wako au mume wako au mke wako au mjomba wako. No. Makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake atakayeyaleta. It means katika kukaribia msalaba lazima uanguke kama alivyoanguka yeye. Ila alikuwa akianguka tena anatembea kuelekea kwenye msalaba wake kwa jina la Yesu. Alikuwa akianguka. Simoni wa Kirene aliwekwa kama mtume wako ili panapoona msalaba imezidiwa, lilia mtume kwa jina la Yesu, na atakushikapo kidogo mnakwenda, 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 unaita kwamba kuelekea katika muda. Mwambie mwenzako muda umeisha. Si ajabu uliovaa yeye nguo ikawa ndio ya mwisho. Hujavaa zile zilizo kabatini zimo nyingi, utakuwa unazimaliza. Si ajabu alielewa mama kukutwela. Nasema sizimo gauni shamaka. Sasa si ajabu hujazimaliza ikawa ni filimbi. Focus mbele. Weka matumaini. Unaona mkulima analima kama saizi kashalima kamaliza, anaweka mbegu kwenye udongo, alafu anaenda nyumbani anakaa, ita anasubiri kuja kupalilia. Ukimwangalia mkulima kama azimtoshi, kama na azimtoshi kweli. Wewe unachukua mahindi mazuri au maharage, unaweka kwenye udongo alafu unafukia. Unaona nyumbani unakaa, eti unasubiri kupalilia. Hii kupalilia nini? Na mkulima haendi tena siku kesho yake kutifua udongo kuangalia kama ile mbegu imeota, anakuwa na imani kwamba tayari imeshatenda kazi. Na wewe weka matumaini kwa Yesu kwamba kila kitu kimeshakuwa tayari. Hebu mwambie, utaweza kukuza, utaweza. Wewe utamwagilizia maji, utapalilia, utalinda wadudu na wanyama na nini. Kukuza ni Mungu. Anayepaswa kukuza ni Mungu. Panda, mwagilizia, kuotesha na kukua, anayepaswa kufanya hiyo kazi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kazi zako zote, shughuli unazofanya, biashara unayoifanya, wewe utafuta mtaji sawa, lakini atakayekuza mtaji, atakayekuza mtoto, wewe umezaa umemaliza. Umezaa? Utashangaa miaka 7 kako pili kalengana hivi. Unaambia ana miaka mingapi? Anasema miaka 10. Kanakula kanakunywa. Haijalishi ni tajiri au maskini, katakula katakunywa kila kitu kipale. Si kwamba ni nini, anayekuwa anapaswa kukuza ni Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. So, msogelee Mungu, msogelee Mungu kwa moyo wote. Jifanye kwamba unaogelea katika bahari, Mkristo.
Jifanye kwamba unatoka katika bahari, ndio utaanza kuwarudia tena walio nyuma yako. Songa kwanza wewe mbele, kwa kuwa vita ni kubwa. Usiyemtumainia, usiyemwamini kwamba anaweza kufanya hivyo, kumbe ndiye anayefanya vile. Kizazi kilichopotoka cha nyoka, alivyosema Bwana Yesu, kimekuwa kizazi kaidi, kisichokuwa na upendo, kisichokuwa na huruma. Watu wa Mungu, nazidi kuambia, ninaposema huu ni mwaka wako, ushangilie kwamba utajenga ghorofa au nini. Mimi nakuombea sana mwaka huu uwe ni wa kwako wa kumjua Yesu wa kweli. Uwe ni mwaka wa kwako, ulikuwa unatembea nje ya Yesu, sasa uwe ni mwaka wako wa kutembea ndani ya Kristo, uishi ndani mwake, ili kwa kuwa tunaabudu Mungu anayetenda bali aliyeahidi, kwa sababu anasema nitakubariki, nitakuongezea uzao wako, nitabariki kazi ya mikono yako, maongeo ya ng'ombe wako, mashamba, utakapokanyaga utapamiliki, sitakupungukia wala sitakuacha. Lakini neema tunayopaswa kuomba ni ya kuishi ndani ya Kristo. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya. Emmanuel. Emmanuel, watu wa Mungu. Tunajiita Wakristo na ndivyo tulivyo, lakini Ukristo wako uambatane na matendo yako na maneno unayotamka kinywani. Jitengeneze kuwa kama mpumbavu, lakini una hekima zote. Kama ustahili, kumbe unastahili ndani ya Kristo. Kama hafifu, kumbe una nguvu zote katika Kristo. Kama hauna kitu, kumbe unavyo tele katika ndani ya Kristo. Kama usiyefaa, lakini watu wa Mungu, kumbe wewe unafaa zaidi ndani ya Bwana. Jinyenyekeze, jishushe ili akuinue katika mwaka huu. Jishushe zaidi, jifanye kama usiyestahili, jifanye kama ambaye haufai. Watu wa Mungu, Bwana hawezi kukuacha kwa sababu utakuwa umenenda kama yeye alivyonenda msalabani. Watakapokukataa, watakapokuuzi, watakapokufanyia hivi, kumbuka neno moja zuri, usilipe baya kwa baya, bali baya kwa jema. Na usipende tena kuhukumu usichokijua. Kama kitu hukijui, sema mapenzi ya Mungu yatendeke. Kwa sababu ukahukumu kwa nadharia, kwa ndani, kumbe yeye sio anachomaanisha. Unavyomsema Nyanza, kumbe wewe maskini ya Mungu unamsema kwa juu, yeye ndani sivyo. Alafu unakuja tena kusali au kukesha, unajidanganya kwa sababu nafsi yake umeiumiza. Kama ukijui kitu kiache. Fanya kazi ya Mungu, jitoe kila section, jitoe unapojua kufagia au kufanya kazi ya Mungu. Fanya kama unayepaswa kuhukumiwa jioni. Halo,